Kwa nini unaiba?
Na mimi naenda nikalimamate hata mawili tu nimamate makofi.
Ingiza namba ya simu.
Nakoje.
Wa,
Umeumia wakati unaendesha vibaya.
Hapa
Balance.
We, unaweza we kuongea na simu wewe? We, halo. Tunachotaka mabagi bwana.
Kuna hela nimeweka chumbani kule milioni 1 kwenye mto na hakuna hela.
Ha?
Unasema?
Usije ukarudia tena mambo ya kitapeli tapeli.
Umetumia kwa matumizi ya wewe binafsi, huku tumetumia matumizi ya jumla eti.
Hapa nataka dalili ya kujengwa hapa Bajuma.
Unataka chips na nyama na soda moja baridi.
Sawa, wewe unasema wewe ni mgeni. Wewe kama unasema ni mgeni, huelewi tatizo la kutupa takataka ovyo kwamba ni uchafu.
Na pepe masayo makomi.
Nawahurumia sana wenzangu ambao wanaendelea kuvuta sigara mpaka sasa hivi.
Ndio mimi. Hapa ni nyumbani kwangu, karibu sana.
Asante. Yaani baraza leo. Leo ndo nimejua hii dunia sio mbaya, ila wanadamu hasi ndo wabaya.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize kama maswali mawili vile.
Ndio.
Sawa. Lakini sijui unanikumbuka?
Hapana. Sisi tumetoka lakini hapo wote tu hadi hapo.
Inaelekea unikumbuke vizuri. Kuna siku tulipanda gari wote pamoja tukiwa tupo safari, tukashukia sehemu moja inaitwa Madibira.
Mimi sikukumbuki halo.
Aha. Lakini anyway nina maswali kama ya kuuliza. Kwa nini unaiba?
Yaani brasa kuhusu kuiba. Hata mimi nimejifunzia tu huku. Sababu kuna ndugu yangu mmoja, jamaa yangu ni rafiki wa damu. Hapa ninapozungumza saa hizi sijui kama kule hospitali atakuwa mzima. Ana matatizo ya nani, wanasema mapafu haya. Ya alikuwa anafuta sana tumbaku. Muda mwingi anafuta tumbaku. Sasa ameenda hospitali, wamesema mapafu sijui yameharibika. Anatakiwa atibiwe kwa operation, sijui wafanyeje. Na hela zinazotakiwa. Miaka yote mimi nasikiaga tu kwenye redio.
Sasa
wamesema milioni hizi. Sasa mimi nikawaza milioni 3, mimi nina 3,000. Ndio maana kuta nimeona labda yule mama pale nimuibie, labda niweze kupata chochote nipeleke hospitali.
Sasa pale si ulikuwa una save tatizo, ulikuwa unaongeza tatizo. Sawa?
Ndiyo.
Kwa sababu kuiba pale ulikuwa unachoma moto.
Kweli blaza.
Sawa? Ungekufa pale na yule ndugu yako moja kwa moja hata tiba asingepata. Mimi baada ya kukukumbuka pale ndio maana nikaingilia kati nikutoa ambayo sehemu ambayo si salama nikuleta ambayo sehemu yenye usalama. Mimi nikaona kwa vile ni binadamu mwenzio katika jamii.
Ndiyo.
Nikaona ni kusovu. Pale wewe ulikuwa unaongezea tatizo.
Kweli hapo blaza hapo. Ningetwanga pilipili ningepata msala wa kukohoa tu hapo.
Anyway, mimi nipo tayari kulipia gharama za matibabu. Hizo gharama hizo milioni 3 mimi nitatoa.
Sawa.
Kweli blasa.
Mimi nitatoa wala usio na shida.
Nashukuru blasa, nashukuru.
Lakini kingine, sawa. Mheshimiwa Rais, sawa?
Ndiyo.
John Pombe Magufuli amesema tufanye kazi.
Ni kweli.
Sijui hili neno nalikumbuka?
Ah, hilo nalisikiaga.
Unalisikiaga?
Ndiyo.
Kwa hiyo cha msingi saizi tupoe ndani kidogo, sawa?
Ndiyo.
Upige pamba, toe pamba hizi nyingine, sawa?
Ndiyo.
Afu uwe safi kabisa ili akili irudi vizuri. Afu baada ya hapo tuangalie nini cha kufanya, twende kumwangalia mgonjwa.
Ah, nashukuru blasa.
Sawa? Au tukienda mitaani huko, sawa?
Ndiyo.
Kwa sababu mimi nafahamika sana hapa, sawa?
Ndiyo.
Wewe ukisema bwana nipo kwa Njomba Nchumali, ndio mimi.
Ndiyo. Ah, sawa blasa.
Basi haina shida, tuanzie tu ndani.
Haya, haya sana. Sasa hivi vyombo.
Ah, hivi atakuja mfanyakazi kutoa, usiwe na shida.
Haya sana.
Kivu,
Eh.
mimi nilikuwa na wazo.
Asola nini tena?
Nilikuwa nasema hivi, kwa kipindi kifupi hichi ambacho tumeunda mahusiano yetu baina yako wewe na mimi, naona kama mazingira ya hapa yanatubana, ni bora tukakaa mbali na dada, kwa sababu tunakosa uhuru wa kufurahia mapenzi yetu.
Eh. Sababu shida inakuja kwamba hapa kwa dada tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunavaa. Unaona?
Ni kweli tunakula vizuri, tunalala pazuri, lakini shida inapokuja uhuru haupatikani baina yako wewe na mimi kwenye mahusiano yetu.
Sasa yaani hapo shida inakuja kwamba mimi sina mkwanja, sina hela. Sasa tunaenda kuishi ije, tunaishi huko wakati mimi sina hela.
Usijali, mimi na mshahara wangu wa miezi mitatu naiweka.
Na kumbe una hela.
Oh.
Ah, hapo sawa. Lakini
Mbona unawaza hivyo?
ndakujibu.
Utanijibu lini? Ah, ni promise.
Hapo mimi nafikiri wewe ndo unipe muda nikujibu lini.
Kweli?
Eh.
Siku hii?
Moja. Sawa, mimi ndakujibu tu.
Kweli.
Yaani mimi ndakujibu. Please.
Basi mimi nisubiri majibu yangu yawe mazuri, natumaini yatakuwa mazuri.
Yaani wewe usijali, mimi ndakujibu. Dada
Wewe.
kwani wewe upende kutaniwa bwana?
Sasa ndo utani gani wa kunitania mwenzio?
Jamani, dogo na wewe.
Umeniboa mimi.
Samahani basi.
Umenikera.
Samahani.
Umenikera.
Jamani, na wewe kidogo wangu unataniwa kidogo siku nyingine.
Nibebe, nipeleke ndani. Nibebe ndo nakusamehe.
Haya, twende kazi. Mimi si ndo mwenyewe.
Haya ni matatizo ya kawaida kwa kila mwanadamu. Sasa kuhusu hili juu ya mgonjwa huyu mimi nitatoa milioni 2 ili mgonjwa aendelee kuhudumiwa.
Sawa, nimejifunza kitu kizuri sana kutoka kwako, ila hata mimi nitajitolea milioni ili niweze kukusaidia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana nesi.
Sawa
Nahisi jamii itajivunia uwepo wako yani.
sawa, ila kesho asubuhi naomba ujitahidi kuleta hizo hela ili tuweze kuwasilisha mapema iwezekanavyo na mgonjwa aweze kupata tiba mapema.
Nesi. Wala haina shaka, mimi nashukuru sana.
Sawa sawa kakaangu.
Asante sana.
Huyu mtoto amesema nataka kuishi na mimi. Sasa wengine wanavyoishi wananguanga angalau hata na kamtaji, wanakuwa na tupesa kidogo ta kusukuma siku mbili tatu. Sasa mimi sina hata shilingi 100. Nalelewa, nakula bure, naanzaje kuishi? Lakini sasa hili swali hili nikisema nianze watasukua wa mjini hapa.
Usijali, mimi na mshahara wangu wa miezi mitatu.
Sasa hili swali hili nikisema nianze watasumbua mjini hapa.
Usijali, mimi na mshahara wangu wa miezi mitatu.
Nancy. We Nancy.
Abeba.
Pesa zangu umehamisha kule chumbani.
Hela?
Ehe. Kuna hela nimeweka chumbani kule milioni 1 kwenye mto na hakuna hela.
Dada, mimi sijachukua hela.
Nancy, wewe Nancy, ndani humu tunakaa watu watatu.
Kweli sijaziona hela mimi dada. Dada kweli nakwambia mimi sijachukua hela.
Yaani sikuelewi kabisa hata kidogo sikuelewi.
Mimi sijachukua hela kweli.
Ni nani anafanya usafi kule chumbani?
Ningepeleka wapi hela mimi mwenyewe dada.
Kama sio wewe. Ni nani anaweza kachukua hela kule chumbani?
Lakini mimi sijachukua hela.
Zina miguu. Tuko watu watatu humu ndani na anayeingia chumbani kwangu mimi ni wewe.
Hela kweli.
Ni nani anaweza kachukua kati yangu mimi na wewe?
Dada. Hapana.
Ila zimekwenda wapi?
Dada, naomba unielewe. Mimi sijaziona hela, sijabeba hela yoyote ile.
Wewe milioni 1 haionekani kule chumbani.
Ningezipeleka wapi hela hizo?
Tuna miaka mingapi mimi na wewe humu ndani? Mitatu. Kwa hizo hela zimetembea leo. Zina miguu?
Hapana.
Sasa zimekwenda wapi?
Dada, mimi sijachukua hela kweli.
Sasa wewe naona unakoelekea kubaya. Sasa ngoja nitafute namba ya babako nakwambia.
Dada, hapana, mimi sijabeba hela.
Subiri uone.
Haki ya Mungu.
Nancy, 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 Nancy. 1 million. Kila slice tu. Ehe. Na wewe umefuata nini? Sinakuuliza. Haya, haya kuhusu nje. Yaani wewe uniibie hela kila slice milioni 1?
Dada, mimi sijachukua kweli hivyo nakwambia.
Subiria kwanza.
Dada, mimi sijachukua.
Yaani siwezi kuelewa kabisa kama hujachukua hela kwa sababu mimi na wewe tunaingia kule chumbani. Ni nani anaweza akachukua?
Dada, mimi sielewi.
Na zile hela nilichukua mimi,
Unasema? Ulichukua hela?
zile pesa nilichukua mimi.
Ulichukua wewe? Uliwezaje kuingia chumbani kwangu mimi ninakolala ukachukua hela? Eh? Na uliingia kufanya nini mpaka ukaziona zile hela? Na ulikuwa unatafuta nini kwani? Nakuuliza.
Niliingia kufanya usafi.
Wewe. Kiasi kwamba kazi zimekuwa nyingi humu ndani, kuosha vyombo, kufua nguo, Kudeki ndani na kumwagilia maua umeona ni kazi kubwa sana. Mpaka umeamua kupatia kazi ya kuingia chumbani kwangu kudeki mimi. Wewe mtoto wa kiume unaruhusu chumbani kwangu kuna vitu gani mimi naweka mle ndani? Vya mtoto wa kike? Eh? Wewe kuanzia leo humu ndani sitaki kukuona.
Dada samahani.
Yaani ninavyozungumza jioni hii, nyanyua miguu yako out. Na nilichokinunua mimi kwa pesa yangu mimi naomba ukiache ndani. Ondoka kama ulivyokuja humu ndani.
Dada samahani.
Nimezungumza, nimemaanisha, sirudii tena. Tena ninapozungumza, fungua mlango ondoka. Haraka sana, out! Get out! Na wewe nimemaanisha kwamba hivi kapaki nguo zako ndani.
Na naomba nisamehe.
Na kusamehe nini?
Naomba nisamehe, sijafanya hivyo.
Eh? Tuna miaka mingapi nimekaa na mimi na wewe? Mbona hujai kumruhusu mtu yote aingie chumbani kwangu? Nimekusaidia, umeshindwa kujisaidia. Sasa ninachotaka kuzungumza sasa hivi, kaandae nguo zako chumbani kwako, kesho asubuhi kunapokucha kwenye magari. Nenda kajiandae. Ondoka! Si nakusema nini? Toka! Toka nitokeni hapa, mpumbavu mkubwa wewe. Kwenda huko. Shenzi mkubwa wewe. Yaani unajaribu kumsaidia tu. Yaani unaumiza kichwa, ufanye kazi, utafute hela. Lakini na mtu mwingine anakuja na kuvuruga. Jamani! Ah, ni bora waondoke.
Mimi nakwambia eti Chale akajifanya naye kushindana na mimi na humu tamu.
Na wewe na atakuwa amekukadiria uwezo wako, ameona anaweza kukushinda.
Ai, wa nika sasa tukatoka pale tukaenda kwa yule mama yule, akasema yeye mzigo wake anataka urudi uende sito. Wa mimi nilikuwa na yule jamaa yule mweusi yule. Yule mwenye kukofu hapa yule nani?
Na yule jamaa mlikuwa naye?
Hey, ila yule jamaa na kukofu we. Alikuwa akinyanyua hivi, akiweka hivi. Ni mwendo mdundo kwenye ngofongo chap. Pale kijiweni nilikuwa kwanza nikifika muda ule nani mkwala musale mpaka ile suruali ulionipa ile nikaona hapa twe. Nikataka kusalilika watoto wawe nje. We. Nikasema kumbe ulinipa mtego baya wa jamaa.
Umesahau siku ile kule ilivyofanya ulivyomgonga yule jamaa, ingekufunika na ngofongo yako hiyo.
Yule alijichanganya yeye mwenyewe ila saizi hiyo. Awe.
Uwe makini, itakuja ikufunike wewe.
Kawe. Hapa niongeze maujuzi. Saizi ikitokea umechukua wewe moja na mimi nichukue hii. Tutoke hivi.
Huwezi kunishinda mwalimu wako hata siku moja.
We muda wote unapoumwa hivi nilikuwa napiga pedi.
Ila Bajuma, una moyo mzuri sana. We jamaa wewe.
Kwani?
Angekuwa mtu mwingine angenitelekeza kule hospitali wakati naumwa.
Sasa wewe sio yani msaada mkubwa usinishukuru mimi, mshukuru Mungu aliyewapa moyo wale jamaa, yule ustazi yule na nesi yule. Wale ndio wametusaidia. Wakajitolea mahela mengi. Sisi wewe naamini hujawahi kushika zile.
Lakini pamoja na kuwa na wale wametusaidia, wewe ndio umekuwa chanzo, kwa sababu ulikuwa unaniletea chakula kule, unaniunganisha na wale madaktari. Yaani mambo uliyoyafanya wewe Bajuma, hata ndugu yangu wa damu pengine asingeweza kufanya vile. Wewe
Sasa shukrani siende kwa wote, hata mimi nikushukuru wewe, maana bila wewe kuonana na wewe.
ila wewe wa kwanza.
We.
Kumbe nimeamini bana, kumbe anasema usimdharau usiyemjua.
Umeona?
Kabisa ndugu, sio yani sio lazima mzaliwe, yani mnyonye ziwa moja. Yaani Bajuma umenisaidia. Yaani umenisaidia vibaya sana.
We, mimi nakwambia kwanza saa hizi ndio nawaza hapa, lakini namuwaza na jamaa yangu nani?
Nani?
KIVURUGE. Yaani sikuwa nakusimulia watu nilikuja naye huku, yaani sijui yuko wapi, sielewi.
Amefanyaje tena?
Yaani alo.
Hamna hata mawasiliano, hata namba ya simu hata ya jirani yake kwamba unaweza ukampigia uulize labda alirudi kwao.
Wapi? Tumetoka tu nyumbani wote sisi we. Kwanza mambo mengine we acha tusije kuzungumza sana.
Tukaanza kukumbuka na mengine. Lakini sasa vipi unajisikia?
Ah. Ya saizi niko fresh. Niko fit. Hata tukichukua ngofongo na gunia, ha, twende kazi.
Safi sana. Tuendelee kuishi hivi hivi. Ila bwana Masai. Masai sio mazuri. Halo. Mbona ungekufa we?
Ila kweli alo, ila sasa nawahurumia sana wenzangu ambao wanaendelea kuvuta sigara mpaka sasa hivi.
Sasa hizo umeanza kupata tabu na we.
Yaani ninawahurumia sana yani.
Haki ya Mungu, Mungu mkubwa nye. Yaani kama wewe sasa unawahurumia wafuta Masayo, mimi mwenyewe nilikuwa nakusuia. Unakataa.
Yaani nilikuwa naona kama mnanionea hivi, lakini sasa hizi nawahurumia vibaya, nawaonea huruma sana.
Hey. Sasa saizi hata hivi vyumba viwili hivi utajikuta maendeleo yanakuja hapa, utaongeza vyumba, utaongeza vyumba vingine.
Kweli?
Hey, sigara zinamaliza hela we.
Alo, nitafurahi.
Kwa siku unafuta sigara za buku mbili.
Paketi, yani nakula paketi 5 hizo nilikuwa na yani nilikuwa nazigonga. Bajuma. We Bajuma. We Bajuma. Oya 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 Bajuma. Bajuma. We Bajuma. We Bajuma. Oya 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 Bajuma.
Hey, oh,
Jamangu wewe unalala lala mchana vipi bwana? Eh?
Halo, nimechoka.
Umechoka nani sasa?
Lakini hapa saizi nilikuwa mbali.
Nilikuwa mbali wapi?
Nimeota ndoto yule jamaa yangu KIVURUGE yule hapa wanamfukuza watu wako hivi. Kuna jamaa amemgonga soka.
Unaona tabu ya kulala mchana hii. Eh?
Akafika pale chini akajimwaga vu.
Ila wewe unanifurahisha kweli. Kazi za kulala lala mchana mnaota ndoto za ajabu ajabu. Eh?
Halo. Kuna jamaa alinyanyua soka anapotaka kususa hivi. Na wewe ndo unanikulipusha.
Kodi hizi kama nataka kukutwanga mwenyewe.
Unaniamsha.
Eh? Sasa vipi ulienda kuchukua hela kwa yule mama?
Wapi kule yule mama waja?
Eh.
Na we. Nitaanzaje kuchukua hela mimi kule nani bila wewe kuniambia?
Sasa labda ulizunguka ukaenda ukachukua hela.
Kazi nikifanya mimi peke yangu naweza nikaenda kuchukua. Ila nikifanya na wewe, mimi nataka ikiwezekana uniruhusu au uende wewe mwenyewe.
Sasa inakuwaje? Mimi nataka niende nikafate zile hela sasa hizi.
Sawa.
Wewe endelea kupiga usingizi wako, mimi nasepa.
Ka we. Unasema mimi nitalala hapa tena? Kwa ndoto zile siwezi kulala. We. Ndoto niliyoota ile, siwezi kulala.
Eh. Haya basi mimi ngoja mimi niende nikafate basi ile hela.
Hapa. Haya mimi utanikuta.
Haya poa poa.
Bwana. Lakini jamaa, ala usisahau kuchukua na ile jalo ya kwa Jose ile.
Eh. Haya nitachukua basi.
Wacha bwana.
Alafu sasa kuna demu mmoja hivi anatoka naye fishi, mimi mwenyewe namkubali.
Yupi yule demu?
Demu mfupi hivi mweupe.
Kakuchanganya sana yani.
Ha? We, huyu jamaa, we fishi. Huyu jamaa anatupa maganda hapa. Hebu njoo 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 njoo. Njoo.
Halo kiongozi.
Hey.
Kiongozi vipi bwana?
Shwari vipi?
Halo.
Oya ipo.
Kama
Kama kawa.
Bomba kabisa.
Halo mheshimiwa, tumekutafuta sana.
Shwari kabisa za muda.
Sana. Asubuhi kuna tukio lilikuwa limetokea eneo la kazi yetu hii bwana.
Kuna shida gani?
Hey.
Kuna jamaa limetoka na miganda ya ndizi huku si kayatupa hapa.
Kaka. Kaka. Kaka.
Mmelipeleka wapi?
Nye.
Blaza sikiliza, yani kilichotokea tumemwadhibu kidogo.
Ah.
Tukaona serikali ndio inahusika zaidi. Kwa hiyo tumekupata blaza, wewe nenda ofisini utamkuta ofisini.
Kwa liko wapi?
Haina shida.
Liko ofisini.
Kwanza tumeliadabisha.
Huo ndio ushirikiano ninaoutaka hapa kijiweni.
Yuko ofisini.
Tumeadabisha hapa.
Umeona? Huo ndio
Tunashukuru kiongozi.
Alo, we na mimi naenda nikalimamate hata mawili tu nimamate makofi.
hapo safi sana.
Kiongozi, naomba tu muwahi kwa sababu
Kulionyesha hapa mjini tunataka nini?
Haya, haina shida basi sisi ngoja twende
tumemwacha.
Sana sana.
Haya, tunashukuru.
tukamcheki.
Haya.
Twende
Mwai kule mwai.
Wewe Bajuma, twende tukamwangalia ofisini.
hey. Si ofisi hii.
Hapa ofisi ya kijiji hapa sawa.
Hapo sawa. Nitakusimulia.
Sawa. Haya.
Wewe kijana unaitwa nani jina lako?
Naitwa Kivuruge.
Kivuruge nani?
Kivuruge Gomano.
Komani.
Gomano.
Oh, Gomani.
Ndiyo.
Sawa. Tatizo lako la kufikishwa hapa ni kwamba umetupa takataka ovyo kwenye sehemu iliyozuiliwa.
Sema tu nilikuwa sijui, mimi hapa mgeni mwenyekiti.
Sawa, wewe unasema wewe ni mgeni. Wewe kama unasema ni mgeni, huelewi tatizo la kutupa takataka ovyo kwamba ni uchafu.
Nilikuwa sielewi kabisa hapo mkuu yani.
Kwani wewe nyumbani kwenu huwa hamfanyi usafi?
Tunafanya.
Kwa hiyo kama mnafanya usafi, kwa nini leo hii uamue kutupa takataka ovyo bila utaratibu? Na wakati ukitambua kwamba serikali ya sasa haitaki uchafu siku zote, kinachotakiwa ni usafi kila mazingira.
Kwa samahani yani, nimsamea. Naomba msamaha.
Hodi mwenyekiti.
Sasa karibu ndugu.
Habari ya shughuli?
Nzuri kabisa. Pole na kazi na wewe.
Asante. Asante bwana.
Karibu kiti.
Asante. Nafikiri huyu ndo mtuhumiwa wangu.
Naam.
Yeah.
Ni kweli huyu ndugu amefikishwa hapa kwa tatizo la kutupa takataka ovyo.
Sawa sawa, nimefika pale kijiweni, nimepewa hizi taarifa, kuna mtu amemleta hapa kwako mwenyekiti.
Ni sahihi.
Ndio, sasa mimi ninafikiri mwenyekiti, nikuachie hilo jukumu mwenyekiti. Mwenyewe utaona namna gani utafanya. Ushughulike naye huyu. Kwa sababu tulikuwa tukiwaonya kila wakati, tumeandika mabango kabisa, lakini hawasikii.
Blaza, mnisamee mwenzenu.
Ah.
Mimi mgeni hapa.
Mimi nafikiri bwana sheria ichukue mkondo wake.
Ni sahihi.
Oh, ni nyai, oh, ni mwenyekiti.
Karibu.
Ha. Nyai. Yuko wapi huyo ni mamate makofi mimi?
Ndio huyu hapa mtuhumiwa wangu aliyefikishwa kwenye
Bajuma.
Ha.
kutupa takataka ndio huyu.
Yuko.
Bajuma.
Yupo hapa.
Ha.
Kaka.
Ha.
Nye.
Kivuruge.
We Bajuma, nye. We Bajuma we.
Ha.
Kaka.
Ne.
Ke nye.
Mbona
Moya nimetupa tupa.
Hivi kumbe ni ndugu yako.
ndugu yangu huyu, ndugu yangu kabisa yani.
Sasa wacha nikusikilize ndugu.
Halo. Eh.
Yaani wewe
Mwenyekiti samahani ba. Huyu ndugu yangu kabisa huyu.
Sasa mimi nategemea kama ni ndugu tupate historia, tumuelekeze huyu ndugu yake kwamba amefanya uharibifu.
labda samani mwenyekiti, naomba nikukatishe kidogo.
Karibu sana.
Huyu bwana kweli huyu ni ndugu yake. Alikuwa akinisimulia siku moja tukiwa kule, akawa ananisimulia kama kuna ndugu yake walitokaga huko kwao. Walifika wakapotezana sehemu. Kwa kila tukikaa alikuwa anakimzungumzia, kumbe inawezekana ndio huyu, si ndio?
Ndio huyu ndugu
Ndo mimi hapa huyu
Huyu ndio Kivuruge.
yangu. Ndio huyu huyu.
Bajuma huyu ndo mimi.
Halo. Nilikuwa nawaza swala la kurudi nyumbani, ije itokee narudi nyumbani tulitoka wawili. Alafu narudi mimi peke yangu. Ha.
Yaani Bajuma mimi mwenzio nilikukumbuka Bajuma nikasema umekufa.
We, Kivuruge. Ha. Alo, una bahati. Nilikuwa najua sijui jamaa gani hapa ningekumamata makofi hata manne hivi.
Ah, na wewe Bajuma bahati mbaya mwenzio nimetupa.
Hey.
Ha, wameniadabisha wewe.
Hey. Alo, una bahati. Shukuru Mungu. Ndugu.
Ndio.
Alo, huyu ndugu yangu. Tuangalie jinsi gani unaweza kumsaidia. We nani tujue unamsaidiaje nani mwenyekiti.
Naam.
Mimi kwa kweli kwa sababu ni ndugu yake na huyu ni rafiki yangu kabisa kabisa, nilimuokota huko nikawa namfundisha kazi ya maguta. Tumefanya naye kazi vizuri na alikuwa akinisimulia kama na ndugu yake alipotea, kumbe ndio huyu Kivuruge.
Halo, Mungu mkubwa.
Alafu mshukuru sana Mungu.
Yaani bila kutupa matakataka ya ndizi.
Ndiyo.
Ha, tusingeonana ng'o.
Bajuma mwenzo nilifanya bahati mbaya na wewe unasani makusudi.
Mimi nafikiri tuchukue tu nafasi mwenyekiti, nikuombe tumuonye tu huyu kijana ili asije kujirudia tena kosa kama hili, kwa sababu ni ndugu yetu. Hata tukisema tumpige faini, kwa kweli naomba tu tuchukue nafasi ya kumuonya mwenyekiti.
Nashukuru sana. Kijana, jina lako tena nalisahau.
Ndiyo. Kivuruge mwenyekiti.
Kifuruge. Sasa Kifuruge, tunashukuru sana kufika ndugu yako huyu tunamfahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hivi tunasema kabisa kwa kweli tutakusamehe, ila tunaomba tatizo hili lisijirudie la kutupa takataka ovyo.
Asante mwenyekiti, yaani mimi
Serikali sikilia, hatujamaliza, ukae kwanza.
ndiyo.
Una haraka gani? Utarudishwa ndani.
Samahani mwenyekiti, samahani.
Serikali imekataa kutupa takataka ovyo. Na wewe ndugu yake ambaye umefika hapa na kusema ni ndugu yako mlipoteana, mshauri
Yaani hilo limeisha mwenyekiti, limeisha. Huyu nitamwambia tena, mbona tunarudi wote nyumbani, nitamwambia tu kweli.
kiongozi.
Sawa sawa.
Naona kwa kweli kijana wetu ndugu yake na ungwana wake alionao amekuja kwa busara, na kijana anasema samani hatarudia, tuone tumsame.
Ndio ndio. Sawa, haina shida. Ila onyo, usije ukaja kutembea sehemu nyingine ukatupa takataka sehemu yoyote ile. Jaribu kutunza usafi, kwa sababu hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anahimiza sana swala la usafi. Kwa kila mtu awe mlinzi wa mwenzie, na wewe ukimkuta mwenzio anatupa takataka, hakikisha unamuwajibisha.
Ndiyo.
Mwenyekiti, mimi nashukuru jamani.
Sasa ndugu wa Kifuruge, kwa kuwa umefika hapa na kumwona ndugu yako vizuri, ninaomba uje usaini hapa ili kusudi kesho akirudia ndugu yako huyu tumpeleke moja kwa moja mahakamani.
Kivuruge.
Sawa sawa.
Sawa.
Njoo usaini hapa.
Hayo haina shida kabisa. Kwa dole au kwa nani kuandika. Ana mimi vyote safi yani. Yaani hao.
Bajuma siku hizi umejua kuandika.
Yaani wewe Kivuruge una bahati nzuri sana
Na wewe.
Naona hapa tumeshafikia mwisho, huyu ndugu aruhusiwe aende.
hapo. Sawa sawa, nashukuru.
Asante.
Nadhani tutaendelea kushirikiana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante. Naomba ulinzi uzidi kuwepo zaidi, lisijirudie tena kama hili lililotokea.
Haina shida mwenyekiti. Sawa sawa.
Asante.
Na haya, mi naomba twende.
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana.
We, aga kwa mwenyekiti huko unashindana kuaga kumpa mkono.
Mwenyekiti nashukuru. Asante.
Huruma zimeisha.
Asante sana.
Usirudie tena kutupa takataka ovyo.
Sawa.
Narudia tena.
Ndiyo mwenyekiti.
Halo.
Ndiyo.
Twende bwana. Waliweka mrefu kusudi mtu ukitoka, yani unapokacha unapopiga peda hii unapata balance ya kupiga peda nyingine. Unaposusa hii ikipanda hivi unapata. Ila wangekaza. Maana ingekuwa bamba tu bamba. Yaani ukipiga peda hivi ngumu.
Kwanza usingeweza kabisa hata kuzungusha hapa.
Hey.
Yaani sema seda inakuja pale, ingekuwa na matairi manne hii. Mimi mwenyewe ningeligonga.
Basikeli yenyewe unatetemekaga. Bado hujajua vizuri.
Sasa basikeli zina matairi mawili hapa matatu bajo.
Hey. Muziki wa hii kujifunza kwenye mimi kwanza nilitesea. Alikuwa jamaa ni mamata huyu.
Twanga ngumu hii mpaka najua kuendesha kabisa.
Bwana ni mamata makofi.
Ilikuwa hatari.
Alo kwani ila wewe. Ila alo mimi nimeamini kweli wewe Kifuruge usamba hujakuiza. Kukaa kote huku huyu jamaa tumepata sana kama nilivyokuwa nakusimulia. Toka kipindi kile inaonyesha yuko humu humu. Ila sasa hajajua kama hapa hili eneo linataka usafi, sijui nini haelewi.
Muelekeze sasa.
Sasa si ndio kama hivi ndio ananiambia eti ametupa kuganda kwa ndizi kijiweni pale.
Jamani, Bajuma.
Huyu jamaa tungeenda kumuona ingekuwa usiku. Ningejua, maana nisingejua kama ni yeye. Ningemwambia mtendaji, nitolee huyo mtu nimumamate hata haya maini.
Maini.
Ningemamata alo. Ana bahati huyu tumeenda kumuona usiku na ni mchana. Ingekuwa usiku mtaalamu au ungeteseka.
Sasa mimi nikasema leo humu nilimowekwa humu, bora niende senta
Tena umshukuru Mungu, Amshukuru Mungu.
ya usomi huu.
Kabla subiri sasa, kabla ya yote weka hii fimbo hapo. Piga sala ya msalaba.
Ndiyo.
Mshukuru Mungu.
Yaani bila huyu jamaa kufahamiana na mimi. Mimi nikafahamiana na wewe.
Ndio.
Ah, alo ungechezea. Ungechezea.
Ingekuwa mengine.
Jela ingekuwa inakuhusu hata hapa kuna
Bwana we, maganda tena ni
Saizi watu wanafungwa hayo, unaenda jela yani.
hiki kijiji 50,000.
Eti bwana.
50,000 faini.
Unaenda jela saizi. Yaani hapo naenda sio masiara.
Faini 50,000. Sasa bwana mabukaru yako haya ndugu yangu.
Sama.
Hayatoshi hata bei
Hata sumu ni hana. Yaani bana KIVURUGE kwenye hichi kijiji.
Hii.
Sheria zilizopo hapa, hata ukitembea barabarani humu wamebandika kabisa matangazo. Usikate miti ila panda miti.
Ha.
Vinginevyo lupango mpaka jela jijengwe jibomoke. Jijengwe jibomoke.
yaani hapo naishia huko huko, hamna haja
Yaani
Alafu kingine sheria ya nchi, najua wewe ulikotoka bado msamba hujaelewa.
kukutoa.
we Bajuma umeanza sasa.
Subiri sasa.
Bwana mpotevu bwana.
Ukikutwa una lambo, bora ukakuta na madawa ya kulevya yale unga sijui bangi, ila sio lambo.
Ndio. Ha.
Ha. Ukiona lambo imepukusa na upepo hivi inakuja.
Yaani hapo kimbia kweli kweli yani.
Yaani wewe tafutaga bio au luvilo.
Kimbia iendage yenyewe.
Yaani changanya mbodo.
Sasa bwana mimi twendage tu nyumbani bwana mpotevu sasa mimi ndakuita.
Ha.
Msaulifu wewe.
Sasa twende nyumbani, wewe una nauli. Oi.
Jamani.
Jamaa huyu. Sasa anatikisa kichwa nikajua ana nauli.
Siwezi kwenda, ndio maana nimeamua niwaongezee nauli ili nyinyi muende. Na mimi hii unafikiri yasingekuwa matatizo ya nauli tungekutana nyinyi?
Ila kweli hilo nalo neno hilo. Yaani umesikia? Hivi tulivyo tusingishuka pale.
Ndio.
Aha.
Tungekuwa tumjui.
Isingekuwa tatizo la nauli KIVURUGE nisingekufahamu wala hata we Bajuma.
Kama kawaida, kama kawa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo matatizo ya nauli ndio yameyafanya tufahamiane hivi.
Fanye. Ni kweli.
Lakini mimi mwenyewe sasa nataka nihangaike hangaike nikipata nauli na mimi narudi kwetu Njombe.
Hivi kweli, kumbe siku ile ulipokuwa unasema na wewe hapa sio kwenu, kumbe kweli.
Na mimi sio kwetu, mimi kwetu Njombe.
Kaka.
Kwa na mimi nikirudi saizi nyinyi mkishaenda na mimi natafuta tafuta nauli huyo.
Unaona?
Nasepa.
Oi, na blaza, na maana hii ndo stand nao tukua wote wa huko wote tunakutana hapa tunaenda.
Yaani wote wote wakule mpaka wakule wote wanakusanyika hapa.
Mimi naona kama motoka inachelewa hapa.
Wanapandia gari hapa. Sasa hivi inafika gari 15,000.
Yaani gari.
Hivi nyinyi mpaka Iringa hiyo sina change inabaki kabisa. Ile niliyowaongezea.
Ah, yaani kumi kumi tu mimi na huyu na vyakula njiani hivi na kuwepo.
Ndio.
Ila
Kama mtu naamua kununua tu kubumunda njiani pale.
KIVURUGE
Na
Oh.
mkifika huko mnikumbuke. Sio mnaanza kunipotezea tena.
yaani blaza mimi tungekuwa na simu.
Au ndo mtasahau kabisa kwamba kile kijamaa tulikutana kule kilitusaidia tu basi.
Hapa mpaka naanza kukumbuka na ile simu tuliyofunja ile.
Tungekuwa nayo tungebeba namba ya huyu bwana huyu.
Umeona?
Kwa msaada huu Bajuma.
Huyu jamaa kilichotokea basi pale nilipokuwa naingia pale kwa mwenyekiti pale. Nimefika pale jamaa ametoa maji utafikia amebanwa na mlango hivi. Utafikiri
We huyu na usamba utaisa. Maana huyu bora hata tulipokuja naye huku mimi. Kidogo ataanza kujifunza kusafiri.
We.
Swala la kusafiri huyu. Ha, mbona alikuwa huyu akisafiri? Ujue alisidiwa tumbo, wamesafirisha na hapo kusafirisha kwenyewe. Wamepeleka hospitali ya jirani pale kijiji cha pili kutoka nyumbani.
Bajuma.
Kwa ndio maana alikuwa anatapika kwenye gari
Wamepeleka ndio kusafiri. Ila
Sasa ngoja kwanza.
nilipo pale.
mimi nilikuwa naona wewe jamaa tungienda wote ndugu yangu.
Mimi kwenda siwezi kwenda. Simamisha, simamisha, simamisha.
Juma we. Alo nyumbani tumeenda nani Baraka? Kweli bana tumeenda.
Yaani nakwambia safari hii.
Asante bwana.
Yaani
Asante.
Halo.
jamani bye.
Haya bwana.
We mmesahau nani? Mmesahau begi.
Jamani mambo haya.
Sasa we KIVURUGE.
Muogo huyu. Nao.
Sasa huyu angalia vizuri, huyu anatapika sana huyu.
Akatapikia kwenye mifuko.
Mfuko hamna lambo hazipo. Muangalie vizuri, unamshikilia huyo. Wasalimie jamani, bye. Bye bye bye.
Wasalimiaje wanaobaki hapa?
Msalimie mjomba, msalimie mjomba.
Ndio usijali.
Haya haya haya.
Bye.
Bye.
Safari ya kutafuta maisha mazuri. Najikaza kiume na kwenda na wapisha wenye haraka, waje wapite, mimi naja taratibu. Ridhiwani, sema.